Ya ndoa yeye na mke wake, kwa sababu anasema mother in law wake amekuja, mother in law wake amekuja, mama ya wife wake amekuja pale nyumbani.
Yes. Mother in law amekuja visiting. Oha, ubaya uko wapi?
Hakuna ubaya, lakini Josephat anasema kwamba wameanza kuniambia kwamba eti mother in law hawezi kukaa mbali na binti yake, na mke wangu naye anasema hawezi pia kukaa mbali na mama yake.
Ndio. Ah? Ah?
So mama amekuja kwa sababu huyu mke wake is the only child kule, yeye ni mtoto wa pekee kule ambako anatokea.
Eh?
So mama yake amekuja katika ile kuhakikisha kwamba wanaleta ule ukaribu wao, kwa sababu walikuwa wamezoeana, wamezoeshana wenyewe, mama na mtoto wake, mtoto na mama yake.
Eh, so what? Eh.
So Josephat anasema kwamba naona kama mother in law ataniharibia amani yangu ndani ya hii nyumba.
Ndio.
Naona kama mother in law hatanipatia peace katika hii nyumba.
Na ataharibu.
Nahisi kama mother in law ataniharibia ndoa yangu kabisa. Nimejaribu kuzungumza naye, yeye ananiambia hawezi kuwa mbali na binti yake. Nimezungumza na mke wangu Josephat anavyosema, nimezungumza pia na mke wangu, mke wangu pia anaenda support mama yake, anasema mimi mume wangu siwezi kuishi mbali na siwezi kuwa mbali na mama yangu.
Ndio.
So huyu Josephat anataka tumsaidie, atatumia njia gani ku make sure kwamba mother in law anarudi home?
So mbona msichana alikuwa anaolewa kama hawezi kukaa mbali na mama yake?
Ndio swali balaa, ndio swali hilo ambalo linakuja.
Alikuwa anaolewa kwa nini? Mimi nakwambia mila na desturi zetu za Kiafrika ni vitu ni tunafaa kuziregesa, tunafaa kufundisha watoto wetu na watoto wa watoto wetu.
Yes. Naam.
First of all, mimi najua kulingana na mila zetu na desturi zetu kama Wajaluo, Mother in law akija kwako, kwanza kuna sehemu afai hata kukaa, kuna kiti afai kukaa, kuna unajua kuna vile nyumba inakuanga, kuna upande ambayo iko ndio upande ya bedroom yenyu, hafai hata kufika hapo karibu, hafai hata kuwa anatumia choo moja na bafu moja na bwana ya mtoto wake.
Naam, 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 naam. Ndio. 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 Yes, yes. Sasa Josephat anasema mama yangu mother in law jamani amekuja.
Oh my God.
Eti hawezi kuwa mbali na binti yake. Lakini kabla tujazungumza mengi, tumsikie Josephat mwenyewe.
Aha. Hebu tumsikie anasema vipi.
Josephat.
Halo, Josephat. Ni mimi Josephat.
Josephat, habari yako?
Mimi niko na shida.
Aki Josephat, Josephat pole.
Uko na shida gani?
Shida.
Eh.
Uko na shida gani?
Mimi napiga simu.
Yes.
Ay, mimi niko na shida.
Hebu tuambie.
Gani?
Shida yangu yani haiwezi. Ay, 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 ay. Shida yangu ieleweki.
Hebu tuambie Josephat, tuone kama tunaweza kusaidia baba.
Mimi wacha nikwambie.
Yes.
Napiga simu mahali yangu ipatikani.
Ndio.
Yeah. Napiga simu vizuri sana.
Ndio.
Napiga vizuri sana. Yeah, napiga vizuri sana.
Ndiyo, hebu tuambie Josephat, shida iko wapi? Mother in law amekuja nyumbani kwako, amekaa kwa muda gani?
Wacha nijue kama niko milele.
Eh.
Hapa ni Milele FM Josephat, hapa ni Milele FM. Ndio.
Uko milele, uko hewani?
Niko milele, niko hewani.
Ndio.
Ndiyo.
Imagine, unaona, unajua mimi naumia vibaya sana.
Ehe.
Mtu anaitwa mother in law amekuja nyumbani.
Yes. Yes.
Ndiyo.
Amekuja nyumbani, ananiharibia kabisa.
Anakuharibia namna gani?
Ananiharibia. Ananiharibia vitu zenye haziwezi eleweka bwana.
Mother in law anatakaje?
Anafanya nini?
Anatakaje?
Ai, anachukua vitu zangu. Yaani mimi nilikuwa vizuri sana.
Yes.
Nilikuwa vizuri sana. Nilikuwa tu sawa. Nilikuwa tu sawa. Amechukua kila kitu yangu.
Ah.
Amechukua anapeleka wapi?
Wewe unajua, wewe hujui. Unajua watu wote wako hewani hawajui.
Yes.
Ai, mimi naumia.
Sasa unataka msikilizaji pale Josephat akusaidieje?
Umse hata kuongea anashindwa kuongea swali.
Bwana.
Ni vile naumia.
Tunajua Josephat unaumia, lakini sasa
Ah, pole pole Josephat.
Unajua naumia bwana.
tunajua.
Yaani mother in law alikuja, amekaa kwako kwa muda gani kwa sasa?
Wacha nikuambie, mother in law anakuja kwa nyumba yangu, anafanya kila kitu, yani anachukua, yani mimi hata si mtu. Mimi si mtu. Mimi si mtu.
Ni uchungu mwanaume akilevi.
Anachukua kila kitu bila nafanya.
Haina shida.
Mother in law.
Hata na shida hii mother-in-law ni nini?
Okay, ni sawa Josephat.
Josephat, hebu cool down, eh? Cool down, alafu
Sawa sawa.
Ngoja, mimi nimeumia.
cool down, cool down, tusikie maoni ya msikilizaji, alafu tutakutafuta.
Sawa. Zema ya tutakutafuta.
Ngoja, ngoja, mimi niko na shida,
Pole pole pole.
Yeah.
Ya.
mimi niko na shida,
Ugua pole, ugua pole.
Wow.
mimi niko na shida. Amechukua kila kitu, hata nashindwa.
Okay, Josephat, wacha tusikie wasikilizaji watasemaje, alafu tutakuwa tunakutafuta vizuri kabisa.
Pole pole. Ah, ya, Josephat.
Inakuwa ngumu kama inafika mahali mpaka mwanaume anashindwa kuongea.
Josephat, mi na kutumia condolence akipole. Na acha tu nimtumie condolence. Sasa utafanya aje mwanaume akilia hivyo? Hiyo ni kitu inaniumiza sana.
Hata mimi nigusa mahali.
Huh.